Kasimamie nidhamu ya utendaji wa kazi katika mamlaka ya serikali za mitaa na mikoa yenu husika. Kumsaidia Mheshimiwa Rais hatuwezi kumsaidia hivi hivi kwa maneno. Ninaamini katika utendaji wa kazi kuna wengine wanakuwa wamepinda, lazima tuwanyooshe. Ajenda ya kunyooshana kwa kutumia taratibu, sheria na kanuni lazima iwepo pale pale, na nafasi ya kila mmoja lazima ijionyeshe kwamba huyu ni kiongozi wetu mkuu, anakuja kutuelekeza mambo ya kinidhamu. Wakuu wa mikoa, msisite kwenda kusimamia nidhamu katika mikoa yenu. Imani yetu, mtaposimamia nidhamu, ajenda ya utekelezaji wa maendeleo, miradi ya maendeleo itaweza kufikika vizuri katika mikoa yetu. Lakini jambo lingine ni lazima kusimamia mipaka ya kazi. Jambo hili wataalamu wetu wametuelekeza utaratibu wa mipaka ya kazi, na tumeelezwa kwamba kila mtu ana uwigo wake wa kazi: mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, wakuu wa idara na watendaji wa kada mbalimbali. Swala la mipaka ya kazi hili tusipolisimamia vizuri, ndio kiwango kikubwa sana inatuletea migogoro. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nenda kasimamie mradi wa DMDP, tunataka uwe mradi wa mfano, na hili nimesema maeneo mbalimbali. Watu waliosafiri kwenda nchi mbalimbali mwaka 2010, matarajio yetu ni kwamba watapofika kurudi mwaka 2020, wengine tuwashike mikono tuwaelekeze mitaa yao walikuwa wanaishi. Haya ni matamanio yetu, kasimamie mradi wa DMDP. Lakini wakuu wa mikoa yote, tuna miradi mikakati ya miji mikakati minane. Mkoa wa Arusha, jiji la Arusha, jiji la Tanga, jiji la Mbeya, Mtwara Mikindani, Ujiji, Mwanza, Dodoma. Majiji haya nane tunatumia takriban shilingi bilioni 840. Na huku mnafahamu tunajenga barabara za lami, tunaweka mataa, tunaweka madampo ya kisasa, tunanunua magari ya kusomba taka. Na barabara zake tunatengeneza barabara tofauti kabisa. Lengo kubwa ni kwamba barabara hizi ziweze kudumu kwa muda mrefu. Nendeni mkabadilishe maeneo hayo ambayo miradi hii kwetu ni miradi ya kipaumbele katika miradi miji mikakati miji minane. Tuna mradi wetu wa bilioni 500 karibuni na 46, ambao mradi huu unagusa manispaa na halmashauri za miji 18. Kila eneo unapofika kwenye halmashauri ya mji ambao tunatekeleza mji huu, mradi huu ambao hata Mheshimiwa Rais tulivyokuwa katika mji wa Bariadi pale alisema wazi, kwa mara ya kwanza ofisi ya TAMISEMI inafanya mapinduzi makubwa katika ujenzi wa miundombinu ya barabara. Niwaombe wakuu wa mikoa, kasimamieni miradi hii. Hii miradi mitatu ina impact kubwa sana kwa mwenendo wa nchi yetu.
Kupitia mafunzo haya watakuwa wameongeza ujuzi mkubwa na zaidi kwa kile walichokuwa wanakifahamu hapo awali kupitia mada zilizowasilishwa na wataalamu waliobobea katika masuala ya uongozi, na majadiliano hayo yalifanyika kwa kina, ambayo yamewezesha kubadilishana uzoefu wa kiutendaji, lakini pia na mawazo ya namna gani ya kufanya kazi kwa pamoja kama timu ili kuweza kuboresha utendaji wetu maeneo yetu ya kazi.
Ni imani ya Taasisi ya Uongozi kwamba matokeo ya mafunzo haya yatajitokeza kwa haraka zaidi na kwa uwazi zaidi. Tunatambua kwamba muda ulikuwa mfupi kwa ratiba tuliyokuwa nayo. Kusema kweli, tulifanya tunachokiweza kukifanya, hatungeweza kwenda into the details ambazo tungependa, lakini tumeyafanya yale ambayo kwa kweli kwa muda ambao tulikuwa nao tumeweza kuyafanya.